Follow their footsteps. Unajua, these people, they should remember that they have got some role. Okay, well, they should know that they are role models to To others, in fact.
To us. Yes.
To youths and even upcoming leaders, as I can put it, you see. The moment sasa mtu kama huyu anaweza anza kudisplay like we were friends, yes. Saa hiyo umegeuka, umekuwa sijui kitu ingine.
I think there's a tactic.
Hadi tulia kwanza, hadi anafika anamwekelea maneno aje ati ulikuja na sindiria. Like seriously, for God's sake. Hayo ndio maneno mtu anaweza tamka mbele ya watu, mbele ya kamera, ati ulikuja na Probox ukiwa umevaa sidiria. What is sidiria?
What is that? What is
In fact, what is sidiria kasi kitu ya wanawake? Zulfa, come back here. I'm questioning you.
No. No, because that is just petty. Okay? Some things are just petty. How first jiangalie miaka ambayo uko nayo na ujipe heshima. Some things you just don't say. Like give you, unajua kuna vitu ambazo when is a young man saying, you're like, that is mwache ako tu hivyo. But at your age, Mr. Rindikiri. Ish.
Zulfa, you see, wait, you see, we are going to have some leaders ambao maybe vile nilikuwa nishasema before wanafuata Gachagua na MP kama huyu as role models.
Ish.
You understand?
Yes.
Hmm?
Yes.
You understand? And then we are going to learn some aspects. Si tushakubali like Gachagua and the other leaders are just our role models. Huh? Huh? We are going to follow their footsteps. Now itafika time fulani yenye ninataka ku learn from my role model. My role model ashaanza kuclaim like yeye alikuwa rafiki ya leader fulani, sivyo? Wamefika wamekosana kwa sababu huyu hawaendani anymore. Sasa mimi kama a spiritual son tunaweza sema I want to inquire what is this really making these people to go to part ways.
Some things just Yes.
Unaelewa? So itafika a point yenye nitakuja na consideration, nitaanza kufanya hata ka research.
Yes.
Wakati ninafanya ka research, nitataka kufanya kitu inaitwa nini? Consideration. Kitu ya kwanza nitaanza kufuatilia mienendo ya huyu. Kitu ya pili nitaanza kufuatilia mienendo ya huyu mwingine. Unanielewa?
Yes.
Nitakuja kujua like huyu anazungumzia hii, anazungumzia hii. Sawa? Baadaye I'll come to a conclusion whereby huyu mwenye anaambiwa eti anafaa anaongea mambo mbaya, sijui anafanya sijui nini nini, vitu zenye anazungumzia hazijahamu mtu. Hakuna mtu mwenye amekufa kutokana na maneno yake. Instead ni watu wameanza kufunguka kwa mfano. Unanielewa?
Yes.
Baadaye nikirudi kwa huyu role model wangu, nitapata like anakaa mse mwenye anakaa biased. Sawa? What do you think I'm going to think about this person mwenye nimekuwa kama follower wake? Kitu ya kwanza nitamdrop.
Yes.
Na maybe ikikuwa by chance ninampenda sana, ni rahisi sana ni mislead.
Nikwambia there is something. You know something, Felix?
Unakumbuka hiyo kwanza?
Yes, nakumbuka.
Ni rahisi sana ni mislead.
Yes, because you're listening.
Sasa wakati tunapata MP kama huyu anazungumzia hayo maneno hivyo, sawa? Unaelewa? Unajua hadi ninajiuliza maswali mengi. Wakati anasema hivyo na wakati ukisikiza ile interview yenye tuliangalia asubuhi.
Si, ati?
Unakumbuka ile interview yenye tuliangalia asubuhi?
There's a comment pale.
Yenye Sossion alikuwa anajibu vibaya yule seneta wa Kisii akimwambia nenda kamwambie Matiang'i.
What is that now?
Anajaribu kuraise issue yenye iko kwa government. Anamwambia like
Like, I want to be like told what is going on. What is the thing? They want to be, they don't want to be correct.
Ndio hiyo ninakwambia, my sister.
They want us to be, I said they want us to be like yes and yes and yes and yes. Like I said, and
Ndio ninakwambia, my sister, before usome comment. Anajaribu kumuuliza tumekuwa.